Habibu Pengo, kwanza pole kutokana na matokeo ya majaji, na tukiendelea kwamba licha ya kupoteza lakini mashabiki bado wameonekana kuridhishwa na kile ambacho umekifanya. Siri ni nini?
Cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu cha pili kwanza namshukuru sana bibi yangu Bibi Kimbeo. Namshukuru sana bibi yangu Bibi Kimbeo, kanilea sana, kanisaidia sana. Sema kwa matokeo haya ya majaji sijalizika nayo, sijaona ngumi alonipiga mimi la mashauri ya kuniumiza. Hapa katika jicho kanipiga kichwa, majaji wameona hajaongea chochote, si unajua. Kwa sababu sijui nini, sijui sababu sisi sijui hatuna watu. Kwa sababu sasa hivi tumehama Manzese, tupo Morogoro, ndio maana mambo kama haya yanatokea. Sasa mimi kwa ushindi wa mashauri mimi sijalizika nao kabisa, kusema kwa Mungu.
Ugumu ulikuwepo kwa wapi? Maana wewe ulikuwa unatumia orthodox, mwenzako anatumia southpaw.
Yaani kwangu mimi kuwepo hakuna ugumu wowote, yani sijaona ugumu wowote kiongozi, nakwambia. Yani sijaona ugumu wowote. Kwanza hakuna ngumi alonipiga mimi la mashauri iloni asili. Hiki kanipiga kichwa, watoto wameona, marefa hajakata pointi wala nini. Sasa huu unakopa mchezo gani? Huu mchezo kama mchezo mwingine, sio mchezo wa kiasira wala kijambazi kama nataka kupigana. Yaani hapa tupigane tuwafurahishe watu. Hii kazi kama kazi nyingine. Sasa watu wengine wanachukulia kama uhasama nini, hakuna. Hizi ngumi kama mchezo mwingine tu. Sema kwangu mimi ushindi wa mashauri mimi sijalizika nao kusema kwa wa Mungu. Nilikuwa namuomba Meja Semunyu atuandalie tena revenge mimi na mtoto tena, atuandalie ya ubingwa raundi 10. Ndio wazo langu hilo. Alafu
Kwa kumalizia Pengo, uliahidi mashabiki zako Rama Shauri hamalizi raundi 8, hatimaye amemaliza na amegawa ushindi. Unawaambia nini?
watu wote katika mchezo wameona, katika mchezo uliochezeka wameona mimi nimecheza fresh, yani mimi nilikuwa nacheza kama mchezo mwingine. Mwenzangu yeye kaja anacheza kama uhasama. Hizi ngumi kama mchezo mwingine. Tuwafurahishe wadau, tupigane tuwafurahishe wadau. Hasa mwenzangu akawa anacheza kama mpaka mwenyewe dakika mwisho akawa kanitoa mchezoni na mimi nikawa na hasira. Sema kwangu mimi napenda kuambia mashabiki zangu wasikonde, bado nipo Kameligado, namuomba promoter wote atatokea atuandalie mimi mechi ya revenge mimi na Mashauri, kwa sababu sasa hivi nimepanda kilo, nacheza kilo 66. Nilikuwa nataka hapa nishinde nimpige huyu, niwatangazie vita Mfaume na Pialali. Wanaogopana hao wamekuwa mabondia wa media, sisi sio mabondia media. Si kazi kazi tunapigana. Sisi sio mabondia media bwana. Huyo Mfaume na Pialali kila siku media. Mimi hao ndo nawataka. Hawana uwezo, mimi hao nawataka kweli Mfaume na Pialali. Hao wamekuwa mabondia wa media. Sisi sio mabondia wa media, sisi ngumi ndo kazi yetu, tunapigana. La Mashauri namkubali, kapigana na mimi nimepigana. Sema kwa ushindi wake mimi sijalizika nao. Ushaona sijalizika nao.
Mfaume kama design kama alikuwa anakutishia amani, alikwambia nini pale mara baada ya mchezo?
Hakuna yule alikuwa ananikejeli mimi. Ushaelewa, alikuwa ananitoa mimi mchezoni. Sasa nikuta mimi mtu mwenye mimi ngumi ndo maisha yangu. Ndio maana naongea watangazaji, Mfaume na Idi Pialali sio mabondia, mabondia wa media. Sisi sio mabondia wa media, sisi tunapigana kweli na ngumi, sisi ndo maisha yetu. Sisi hatukai katika media. Oh, si mimi Mfaume namtaka Idi Pialali, ukitangaziwa hela unaogopa. Hakuna. Mimi bondia wote atakuja mbele yangu napigana naye, sababu ndo ngumi ndo maisha yangu. Namwambia Mfaume na Idi Pialali wajiandae kwa sasa hivi. Habibu Pengo nimepanda nachezea kilo 66. Wajiandae, sisi sio mabondia wa media. Mfaume mlikuwa mnamuona pale kopo anamshangilia la Mashauri. Mmeona wenyewe, sema namwambia ye bado mtoto atabakia kwa mtoto. Mimi mkubwa nitabakia kwa mkubwa, mkubwa atabakia kwa mkubwa tu siku zote. Namwambia Idi Pialali na Mfaume wajiandae. Nimepanda kilo sasa. Wajiandae Idi Pialali na Mfaume. Sisi sio mabondia wa media, si ngumi ndo maisha yetu.
Shukran.